Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Paulo usome leo, niko haraka. Usome, ukisoma unagundua Mungu aliweka msingi ambao msingi huo kadri tunavyosoma maandiko utaendelea kuona, halafu na mahali ambapo nitakwenda kusimama. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Biblia ina maneno ambayo yamewekwa mahali pale, na kama umefika tulia ili msomaji wetu asome. Karibu.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Mungu akaona kila kitu alichokiweka, alichokitengeneza, alichokiumba ni chema sana.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
siku ya sita.
Ilikuwa ni siku ya sita. Na ukisoma katika Zaburi ile ya 104 mstari wa 5, Daudi anaandika anasema, uliweka nchi juu ya msingi isitikisike milele. Kwa maana nyingine, Mungu alitengeneza dunia nzuri. Kwa maneno mengine, Mungu alitengeneza dunia inayopendeza. Tena akasema kila kitu alichokifanya ni chema sana. Asubuhi nilikuwa na muda mrefu, tajaribu sasa hivi kujaribu kuwahi maneno fulani. Na mimi ni mwalimu, najua mwalimu anafundisha, anataka watu waelewe. Na ukisoma Methali pia imeandikwa kuwa kwa hekima Bwana aliiweka misingi ya nchi, kwa akili zake akaifanya mbingu imara. Tulikuwa tukijiuliza asubuhi katika ibada ya kwanza. Ukisoma vizuri Biblia utaona hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Sasa watu wanasoma wanajumlisha. Ina maana kitu cha kwanza kuumbwa ni mbingu na nchi. Ina maana mbingu iliumbwa kwanza na nchi ikatengenezwa. Lakini ukisoma mstari wa pili unasema nayo nchi iliyoumbwa ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwa maana hiyo Mungu akaanza sasa kuweka madorido yake, nitumie neno hilo. Akaanza kuweka maji, akatenga maji, lakini tayari ameshaiumba. Tukajiuliza asubuhi ya kwamba hata mbingu ilipoumbwa na nchi ilipoumbwa, Mungu alibaki kukaa mahali patakatifu ambapo ni mbingu pamoja na jeshi lake. Sasa Mungu alipoumba, sikiliza vizuri utanielewa sana. Alifanya kitu kimoja alipoitazama dunia au nchi alivyoitengeneza, wapendwa, akaiona inapendeza sana. Akatafuta mtu atakayeweza kutawala nchi. Sema amina. Sasa ndio sababu anasema sasa kitabu cha Mwanzo sura ile tusome ya pili. Ngoja labda tusome ile ya kwanza. Nimeweka hapo ya kwanza. Rudi tusome ile ya kwanza. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, nisikimbie. Halafu soma mstari wa 26 Paulo mpaka wa 27. Nasemaje?
Inasema, Mungu akasema,
Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
nimetengeneza dunia au nchi nzuri, nimeweka matunda, nimeweka bahari, nimeweka samaki, nimeweka kila kitu. Sasa nani ambaye ataishi na atawale? Sasa Mungu akaanza kuzungumza na jeshi lake. Mimi wanasema na shetani akiwemo, kwa sababu alikuwa ni malaika. Sema amen. Sasa anasema sasa, akizungumza anazungumza katika wingi. Anasemaje? Hebu rudia.
na tumfanye mtu kwa mfano
Kwa mfano wetu,
kwa sura yetu,
kwa sura yetu,
wakatawale samaki wa baharini
tuwaweke wawe watawala katika nchi, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi, sio mbingu, na nchi yote, yani dunia yote, wakatawale hao wanadamu,
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa
na kila chenye kutambaa kinachotembea katika nchi hii.
kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano,
Mungu ndipo alipomuumba mwanadamu, seme au mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
Kwa mfano wa Mungu aliumbwa mwanaume kama mimi na mwanamke kama wewe uliye kama mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yao ni kutawala, walinde ile misingi ya ulimwengu, misingi ya dunia iliyowekwa na Mungu. Tuko pamoja mpaka pale? Kama tuko pamoja, fanya namna hii. Okay. Kwa maana nyingine, wewe na mimi tumewekwa ili tuweze kulinda misingi iliyowekwa na Mungu. Lakini niseme kwa maneno ya masikitiko kidogo, nimeandika kwamba kitu kilichojitokeza ni kwamba mwanadamu alishindwa kuilinda ile misingi iliyowekwa na Mungu, misingi ambayo ilikuwa ni mizuri, misingi ambayo mwanadamu alikuwa anakula anaishi bila shida, akashindwa kuilinda. Na shetani alikuwa ameasi, ameshuka kutoka mbinguni, yupo katika bustani ya Edeni. Na uzuri wa Mungu wetu, hawezi kuona kitu kibaya asikwambie mapema. Soma sura ya pili, Mungu alikuwa ameshamwambia mwanadamu kwamba jamani, unapoishi katika bustani, unapokula na kustarehe, kuna tatizo liko kwenye mti ule, usiguse matunda yake, usile matunda yake. Ukifanya hivyo, kuna ibilisi ameshafukuzwa kutoka mbinguni, yuko duniani, ni adui yangu na pia ni adui yako, kwa sababu anataka kutawala. Amen. Nilikuwa nikiongea asubuhi kwenye ibada ya kwanza, nikawaambia hivi kweli, niongee na akina mama kidogo. Kina mama mpo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosheni mkono wa kina mama. Jipigieni vigelegele kina mama. Asante sana. Niwaulize swali rahisi tu. Hivi kama uko nyumbani unakaa unastarehe, una kila kitu, unakula, unakaanga, leo ukitaka hiki pilipili hoho, nyanya, na nini mnaita chachandu, yani unachemsha kila kitu. Ghafla sasa mama akaleta baba mke mwingine sehemu unayoishi, alafu anakwambia sasa, kuanzia sasa mama, hutakaanga vyote. Huyu naye yuko mahali hapa, utamfurahia? Eti we mama umejibu haraka mapema. Pigieni makofi. Najua wengine wanafiki hawataki kujibu, lakini je, utafurahi? Alafu anakuambia na kwamba na kwenye kitanda hapo sasa usilale. Huyu niliyemleta huyu mama takuwepo pale. Kina mama utasema sawa? Sio kweli. Kwa hiyo shetani alikuwepo kwa sababu alikuwa ameumbwa na ameasi kutoka mbinguni. Ndio sababu kama Mungu asingemtengeneza mwanadamu, ina maana mtawala wa Edeni alikuwa ni shetani. Someni Biblia kwa makini sana. Kwa sababu alikuwa ameumbwa, alikuwa malaika, lilikuwa ni jeshi la Mungu, akaasi. Ukisoma Ufunuo, vita ilipopiganwa, aliposhuka ni Edeni. Mungu alipomwona shetani amekwenda kukaa Edeni, akatengeneza mwanadamu ili akamtawale huyo shetani. Je, alipenda? Alipenda? Kama mama kuletewa mke mwingine, utapenda? Kwanza hamtasalimiana.
Mtakuwa mnakutana, akiingia chumbani na wewe unaingia sebuleni. Akijaribu kuingia sebuleni, yani itakuwa mpishe mpishe. Na wajua akina mama mnaweza kusema mimi nitavumilia tu, huo ni uongo tu. Mwanaume anauma. Kunyang'anywa utawala sio kazi rahisi. Shetani alipoona ya kwamba mwanadamu yuko pale amekabidhiwa kila kitu katika bustani ya Edeni, hakupenda, akamfuata. Eti hivi ndivyo nyinyi umezungumza na Mungu kwamba matunda yote ya bustanini hapa usile. Na wengi wanakataaga. Mimi sijui mnasomaje Biblia. Shetani ni mtawala wa dunia hii. Utake usitake, dunia inatawaliwa na shetani. Na ndiyo sababu Mungu ameiwekea siku ya kuikunja kama karatasi na kuichoma, ili tuihame dunia tukakae mbinguni, kwa sababu dunia ilimilikiwa na shetani tangu alipoasi kutoka mbinguni. Na ukitaka kujua, angalia watumishi wa shetani walivyo wengi. Sasa alipomfuata Mungu alitazamia ushindi, kwamba kwa sababu amemwambia atasimama, atambomoa shetani, atamfukuza, atamkemea, atamwambia toka hapa. Matokeo yake wakajenga urafiki na Eva. Unajua ndugu yangu, hapana, sio hivyo. Wakati ameambiwa utawale kila kitu hapa Edeni, kila mnyama, na Biblia inasema nyoka shetani alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote aliowafanya Bwana Mungu. Soma sura ya 3. Maana yake alikuwa ameumbwa akiwa na ufahamu, akiwa na nguvu, akiwa malaika, akafukuzwa, akaja duniani, akakaa Edeni. Ndiyo ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya alioambiwa Eva asiguse na Adamu asiguse. Pale alikuwepo shetani, alikuwa amemiliki, anakaa. Kwa hiyo kama angemfuata, maana yake amekwenda kumgusa, amekwenda kujaribu kupokonya madaraka yake. Jueni Biblia. Sasa nikamwambia sivyo, Mungu anajua ukila utakuwa kama yeye. Nina maneno mazuri mpaka Biblia inasema sura ya 3 inasemaje sasa? Nimeiandika pale, ile sura ya 3:17.
Nasema tukianza na 17, akamwambia Adamu,
Ya. Akamwambia Mungu sasa, Adamu ameshakula matunda ya mti ule,
kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
kwa sababu umesikiliza sauti ya mke wako,
ukala matunda
ukaenda ukashirikiana, ukashiriki kazi ambayo nilikuzuia usiende pale, usiguse, umekula matunda ya mti ule.
ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
Dunia imelaaniwa kwa ajili yako.
kwa uchungu
Sikaanza kuporomosha sasa kwa uchungu.
utakula mazao yake siku zote
Utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
za maisha yako. Michongoma na miiba
Magonjwa hayo yamemiminwa kabisa.
itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Nawe sasa maisha yako ni magumu.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi
Ndio, kwa sababu nilitamka utakufa, utarudi ardhini, kwa sababu nilikuumba kutoka mavumbini.
ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Yes. Yes.
Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai.
Ya. Kabisa.
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika.
Hizo ni huruma za hapo na pale, lakini Bwana Mungu akasema
Bwana Mungu akasema, Basi huyu mtu amekuwa kama
Huyu mtu amekengeuka
kwa kujua mema na mabaya.
kwa sababu sasa hivi ameshafanya kitu ambacho ni kinyume na nilichomwagiza kwa kujua mema na mabaya. Sasa alichofanya ni nini Mungu? Hebu nenda mbele, mstari wa ngapi ule? Akamfanya nini?
23. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni,
Mungu alichokifanya ni kumuondoa katika bustani ya Edeni ambayo ilikuwa ndiyo dunia ya kwanza yenye baraka.
ile ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa,
Halafu Mungu akaweka nini hapo Edeni?
akamfukuza huyo,
Akamfukuza huyo mtu,
akaweka makerubi,
akaleta lile jeshi lake, yule malaika, wale malaika ambao wako pamoja na yeye, akawa hata ulikomea pale, akawaweka katika bustani ya Edeni. Sasa mwanadamu kuanzia hapa, ndiyo maana ninasema kuanzia hapo sasa mpaka leo tunaishi katika mikiki mikiki. Na ndio sababu ukisoma sura zingine, Yesu amezaliwa, amekuja duniani, Biblia inasema shetani anamwambia niabudu, nisujudie, jiji hii, dunia hii iko mikononi mwangu na mimi nampa kila mtu kama nipendavyo. Shetani akawa amefaulu. Sasa ili uweze kushinda sasa, ndio maana nakufundisha ni lazima ujifunze kuibomoa misingi ambayo imeletwa na shetani. Na msingi wa kwanza ambao upo na hautaondoka ni mila na desturi au maukoo tunayozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja amezaliwa. Nimeandika maneno fulani yako pale. Kuanzia hapo mwanadamu asipojua kubomoa misingi iliyowekwa na shetani atakaa katika mateso makubwa siku zote za maisha yake. Ndio sababu tunateseka sana, tunahangaika sana, tuna vitu vingi. Unapoona magonjwa, unapoona familia, unapoona umaskini, unapoona kila takataka, ni misingi iliyowekwa na shetani baada ya Adamu kufukuzwa katika bustani ya Eden. Ngoja tusome kitabu cha Maombolezo. Kuna msingi mmoja nataka niueleze, unatesa sana. Msingi huo ni sehemu tunazozaliwa. Ukisoma kitabu cha Maombolezo sura ya 5 utaona anavyotaja, utaona kitu ambacho kinatendeka. Hebu soma sura mstari wa 7, Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7.
Baba zenu walitenda dhambi,
Baba zenu, baba, yani huyo anawaambia baba zenu, yani baba yangu mimi au babu yangu aliyenizaa, yawezekana alitenda dhambi au alikuwa na msingi uliojengwa vibaya, akajenga katika misingi ya mapepo, mapokeo, mila na desturi. Na mimi Kanunu nikazaliwa katika familia hiyo, na wewe yawezekana umezaliwa na wazazi wako pengine. Kwa mfano mimi nafahamu nini? Namfahamu baba na babu aliyemzaa baba, lakini sijamuona aliyemzaa babu yangu, sijamuona tena aliyemzaa babu mzaa babu, sijaona hata aliyemzaa babu wa bibi yangu. Pengine mimi namfahamu bibi aliyemzaa baba, lakini sijamuona babu aliyemzaa bibi yangu. Kila mmoja amezaliwa katika ukoo ambao ukiufuatilia hujui ulikotoka, lakini yawezekana wale wazazi, kama tunavyofuatiliwa na kizazi cha Adam, yawezekana hata wazazi wako walifanya dhambi, walijenga msingi mbaya, walijenga katika mila na desturi. Biblia inasemaje?
Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Na sisi sasa yale matatizo yao ndiyo yanayotutesa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maukoo mengine, kuna watu hawaolewagi, wanakuwa wasimbe mpaka anafikisha miaka 60. Halafu wanajifariji. Kwani kuolewa ni shida? Wanaume wapotelea huko. Hiyo ni kujifariji. Hayo ni maukoo yapo. Kuna maukoo mengine wanaume hawakaji na wake. Akioa anaacha, anaoa anaacha, anaoa anaacha. Kati tazame familia. Ukiingia kwenye familia utakuta kwanza watoto wenyewe wengine wana vichwa vikubwa, wengine kama maembe, wengine kama mapapai, wengine kama nini. Wao kwenye familia moja watoto. Ukimuuliza anaanza kuorodheshea, huyu baba yake, Mchungaji huyu baba yake sasa tuliachanaga naye. Na huyu kwa bahati mbaya nikabeba mimba naye hatukuishi naye. Huyu naye sasa ndiye tuliye naye sasa na baba yake na huyu. Ukimwangalia yule wa kwanza mweupe, wa pili ti kama chungu, wa tatu kwa sababu pale kwenye familia moja kuna koo tatu. Yaani hii mnacheza. Kuna maukoo pale, maana yake ule mji una familia tatu, kuna damu tatu zinaishi pale, na hawajui wazazi wao waliowazaa huko nyuma. Haya, kuna maukoo mengine akibeba mimba tu zinatoka, amebeba toka, beba toka, beba toka. Akipimwa una mchango unaoua wale watoto. Anajaribu kunywa madawa we, mpaka unafika mahali anaenda kwenye hospitali anakuanguliwa mara ya kwanza, mpaka kizazi kimeshajuliwa na mpaka umeshajulikana na maaskari 10, sijui madaktari wapo. Kuna wanaume wengine akianzisha biashara anajaribu hii inafeli, anajaribu hii anafeli, ameuza mkaa akashindwa, akaanza mchele akashindwa, akaja dagaa zikamshinda, samaki zikamshinda, amejaribu kuuza bange na zenyewe haziendi. Maana hayo ni maukoo. Lakini hajui kama yawezekana katika ukoo wao kuna mtu aliyetenda dhambi, na laana hiyo Biblia inasema inakufuatilia. Ndio maana utawakuta wengine sasa, yani shida. Ndio maana utawakuta wengine ana mapepo ambayo mkiyakemea yanafanya mpaka anauma na meno, anapiga na ngumi, hamna hakiendi hata hicho. Akirudi tu nyumbani, mtaombea leo, kesho, wiki iliyopita, baadaye sasa hii nimeombewa sana. Yupo kwenye ukoo wenu. Mambo mengine ya majambazi tu. Babu alikuwa jambazi na watoto wanazaliwa majambazi. Kwa hiyo bunduki kila leo, kuteka magari, bomoa nyumba, na zenyewe zile roho zipo. Kwa kila mmoja amezaliwa, kila mmoja ana familia, lakini hujui, yawezekana mateso unayoyapitia ni kwa sababu wazazi wako walitenda dhambi, wakawa ukoo wa Adamu. Ngoja tuione familia moja ya mtu mmoja anaitwa Kaini. Tusome kitabu cha Mwanzo. Nimeandika pale. Inawezekana kabisa tatizo unalopitia leo hii aliwahi kupitia babu mzaa baba yako au babu mzaa mama yako. Hajali, yani nimeandika hiyo hapo, mtasoma na wenyewe. Kwa hiyo ule uovu unaendelea kuishi. Ukisoma Mwanzo sura ya 4, hebu tusome.
Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 19.
Mstari wa 19, yes.
Lameki akajitwalia wake wawili.
Lameki aliyezaliwa kutoka kwenye ukoo wa Kaini akajitwalia wake wangapi?
Wawili.
Wake wangapi?
Wawili.
Lakini kumbuka Kaini alifanya nini? Alifanya nini? Alikuwa ni muuaji. Alimuua Habili, ana laana ya uuaji. Anazaa mtoto katika ukoo wao anaitwa Lameki. Akatokea mtu mmoja anaitwa Lameki kwenye ukoo wa Kaini. Akawa wake wangapi? Maana ni ukoo uliolaaniwa. Kwa mtu yeyote aliye na wake zaidi ya mmoja ni wa ukoo wa nani? Mimi sisemi. Na mwanamke aliye na wanaume zaidi ya mmoja ni wa ukoo wa nani? Na ukoo ule ni wa nini? Yes, mwe mnasema. Wengine wanajificha, humu wamo wanaume wanawake wawili zaidi. Kwani unafikiri hawamo? Yamo yamewekeza vimada. Mkigombana tu kidogo halili nyumbani. Linajifanya baba anakula kwenye magenge, ana mke amewekeza. Lakini pia kuna wanawake ambao wameolewa na wanaume wawili sasa hivi. Jana nani aliona lile bango la Dar es Salaam lile alikuwa anatembeza mama yule? Wangapi waliangalia TV? Kulikuwa na mama alikuwa yeye amekuwa mpaka anatafuta kuolewa. Ameandika bango, natafuta wa kunioa. Ulimwona amevaa na shera. Hii amwangalia nyinyi matukio duniani. Asante kunisupport. Alikuwa amevaa na shera, anatafuta mume wa kumuoa, amekuwa. Yaani sijui amepata. Uliangalia vizuri. Mimi naangalia kama matukio ya dunia ya shetani. Ina matukio wewe. Na wewe mpaka utatembeza shera. Taandika bango, utapita Tabora, Vigengeni, natafuta wa kunioa. Amen. Sasa nikaoa wake wawili. Halafu linaendelea kusemaje sasa? Mke wa kwanza aliitwa nani?
Mke wa kwanza jina lake ni Ada,
Mke wa kwanza aliitwa Ada.
na jina la wa pili ni Sila.
Mke wa pili alikuwa anaitwa Sila.
Ada akamzaa Yabali,
Ada akamzaa Yabali.
huyo ndiye baba yao wakaao katika hema ya.
Hao walikuwa ni wafugaji. Ina maana na watoto waliozaliwa huko lazima waige tabia ya baba yao. Halafu
Na jina la nduguye aliitwa Yubali,
na mwingine akazaliwa akaitwa jina hilo. Ni gumu sana kulitamka kwa Msukuma.
huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi.
Hao walikuwa ni watu waliokuwa kazi yao ni kuimba ndani ya hekalu.
Sila naye akamzaa
Wameanza kuzaliana huko sasa.
Tubal-Kaini, mfua kila chombo cha kukatia na shaba na cha chuma.
Hebu nenda pale sasa, linanili Lameki linawaita wake zake.
Lameki akawaambia wake zake,
Lameki akawaita wale wake wawili na watoto wao, awape taarifa na maisha ya ukoo wao. Anamwambiaje?
sikieni sauti yangu Ada na Sila,
Sikieni nyinyi wake zangu hata na Sila,
enyi wake za Lameki,
nyinyi ambao mmeamua niwaoe mimi Lameki,
sikilizeni usemi wangu,
sikilizeni sauti yangu, libaba linakoroma.
maana nimemuua mtu wa kunitia jeraha.
Mimi niliwahi kuua. Kwani, hebu sikia pale, kwa nini ameua? Kwa sababu Kaini aliua, na yeye alipozaliwa aliua, kutoa uhai wa watu. Tena yeye alichubuliwa tu, alikuwa na ugomvi. Aliyemchubua, inasemaje Biblia? Alimuua kwa sababu gani?
Nasema kwamba maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua.
Alinitia jeraha. Kijana mmoja alinichubua.
Kama Kaini akilipiwa
Babu yangu Kaini atalipizwa mara 7 na Mungu.
Hakika
Hakika
Lameki atalipiwa mara 77.
mimi Lameki nitalipiwa mara 70.
Mara 77.
Unanisikia vizuri? Huo ni ukoo. Anawapa taarifa. Ukisoma ukoo ule mpaka leo haujaisha. Mpaka leo ukiangalia nchi hizo zinauana, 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 kwa sababu ni ukoo, wanalisi dhambi zinawafuatilia za wazazi wao. Na sisi kinachotutesa ni familia tulizozaliwa nazo. Mateso tunayohangaika nayo yametokana na koo zetu. Umaskini tulionao unatokana na koo zetu. Magonjwa mnayoyaona yanatusumbua yanatokana na koo zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nawaambia ukweli. Huko kwetu sasa hivi kuna mgonjwa wanakusanyana huko nyumbani. Lakini ugonjwa ule aliugua mdogo wangu, akaugua na ugonjwa na mdogo wangu mwingine, akaugua na mgonjwa mwingine. Huyu ni wa nne sasa. Wanaugua ugonjwa huu, ila mimi tu ndio sijaugua ugonjwa huo. Wanakusanyana wapo huko. Na mimi wamenipigia simu kuanzia jana. Sio wanataka niende. Na mimi nasema sasa aliugua fulani, akaugua na fulani. Sasa wanaorodhesha sasa, ugonjwa umetutesa. Fulani aliugua hivi hivi, fulani aliugua hivi hivi. Ila mimi sijaugua na watoto wangu hawajaugua. Kwa nini? Ugonjwa huu mmoja tu. Ukinifuata peke yako nitakwambia. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine ambayo tunakutana nayo. Nitumie neno ambalo sasa wanaitumia watheolojia wengi, ni laana zinazotokana na kule tulikozaliwa. Ni mateso tunayohangaika nayo ambayo yametokana na koo tulizozaliwa. Ndio sababu Yesu alipozaliwa, alipoanza kuhubiri walisema haiwezekani, kwa sababu Yesu ametokana na ukoo wa Rahabu kahaba. Ndio maana Wayahudi wanasema hivi, itakuwaje neno jema litoke Nazareti? Tunamjua huyu si baba yake, ni Yusufu mgandambao, hata na dada zake si wako mahali hapa. Kwa sababu wanajaribu kulinganisha kwa nini Yesu ni tofauti na ukoo ule. Wanajaribu kusummarize wajue kwamba kama kweli ni wa ukoo ule, mbona yeye ni tofauti? Na Yesu siku moja akawadhalilisha wazazi wake. Yuko kwenye hekalu anafundisha, anasema baba yako na mama yako wanakutafuta. Yesu akasema no, hao sio baba yangu wala sio mama yangu, mimi nimetoka mbinguni na baba yangu na mama yangu ni hawa wanaonisikia. Anajiondoa kuogopa laana ya ukoo wa Nazareti. Amen. Mmenielewa mpaka hapo? Kuna wengine ni wagonjwa tu wa migongo. Kuna wanaume akifikisha miaka tu 40, nguvu za kiume kwisha, zinachukuliwa na ukoo. Anaanza kutafuta dawa mpaka anaenda pale, si pale mjini zipo, niliwaambia Jumapili zipo, wanatangaza. Na pia kuna wanawake hao wakali, nikwambia akifikisha tu miaka 40 kwisha habari za ameachana na mambo ya kuolewa. Sasa shetani ameleta dawa ziko pale, unanunua tu. Haya ni matatizo yanayotokana na koo tulizozaliwa.
Sasa utamalizaje tatizo hilo? Mpaka sasa ujifunze. Ndio sababu mimi wanaweka utangulizi. Mwezi wa 10 nitakuwa nikiwafundisha namna ya kubomoa nguvu ambazo zinakufuatilia. Amen. Maana sisi unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake unarudishwa Edeni, maana yake unaingia katika ukoo. Hebu soma Wakolosai ya kwanza. Kolosai sura ya kwanza. Kuna kitu kimekuja mara moja tu, wala hakiko pale, msikitazame, msikitafute. Wewe tulia tu hapo. Wakolosai sura ya kwanza, ukisoma ule mstari wa 13, mtu anapookoka anafanyiwa kitu gani? Unapoamua kumpokea Yesu unafanyiwa nini?
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Yesu, mtu anapoamua kuokoka anatolewa katika nguvu za giza,
akatuhamisha
anahamishwa,
na kutuingiza katika ufalme wa mwana
anaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake ambaye ni Yesu Kristo. Kuhamishwa maana yake lazima utolewe katika laana ambazo zitakufuatilia, lazima uondolewe katika shida ambazo zipo kwenye ukoo wako. Unahamishwa, unaingizwa katika ufalme wa Mungu. Halafu anasemaje? Katika yeye sasa, unapokaa huko sasa,
ambaye katika yeye tuna ukombozi,
tunakombolewa, yani tunasamehewa zile laana za babu, za bibi, za dada, za mkuu wa adui zote.
yaani msamaha wa dhambi.
Tatizo liko wapi sasa? Kwa nini tunabaki? Si tuna ndugu na jamaa, tunashirikiana nao sasa katika mambo yao. Sasa hapo ndipo changamoto ipo kubwa sana. Unakataa lakini unarudi kwa matendo. Umeingizwa katika ufalme wa Mungu, unarudi kwa matendo. Kwa sababu kazi moja ya Yesu iliyomleta katika dunia, ndio maana anasema hivi, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Njooni maana yake ni kwamba yapo matatizo ambayo tumezaliwa tukayakuta kwenye familia. Maana yake tunahitaji kubeba na kupeleka kwa Yesu tukaweke ili tuwe salama. Kinyume cha pale mateso tutaendelea kuhangaika nayo. Unajua kuna wengine hawalalagi usiku. Huwezi kulala. Ukilala mwili wote vichomi. Yaani mwili wote. Kunywa dawa Septrini, sijui za kupunguza sijui nini mnaitaga. Nini dawa tatu sijui na nini zingine mnaitaga sijui Kavino ya Kenya sijui nini. Kuna madawa mengi lakini hamna. Baadaye unatafuta na madawa ya wanani hawa wa Masai na yenyewe unakunywa hamna. Unatafuta kila kitu hamna. Unahitaji kujua kwamba hapa ninasumbuka na laana, nafuatiliwa. Na sio kwamba utakapookoka utaacha kufuatiliwa, utafuatiliwa kila leo. Hebu tuende mbele. Kwa hiyo nimeandika haya, usipojua kubomoa misingi ya uovu iliyowekwa, kuna uwezekano wa kukaa na mateso muda wote wa maisha yako. Ndio sababu Biblia inasema Yesu alikuja kuvunja kazi za shetani. Unaweza kukuta kuna familia moja, labda babu yako na babu alikuwaga tahira, watatokea hata kwenye ukoo wako. Yaani usishangae. Halafu wanasemaga hii yani hakuwepo kabisa, sijui imetokeaje tu. Walikuwepo ambao wewe huwajui. Na ulipookoka ukuvunja ile mikataba.
Kufika mahali ukatamka kitu, na kuna kanuni za kutamka ambazo ndio tutaendelea nazo huko. Ili umalize mateso katika familia yako ni wewe mwenyewe. Ili umalize shida, wala sio kwamba mpaka Segereti aombe au Paulo aombe, hapana. Ni wewe mwenyewe. Tunapokuja Alhamisi hapa, maana yake tunatamani ya kwamba watu wafike wakiwa tayari kubomoa muovu, kubomoa misingi ambayo imewekwa aidha na mababu zao na ukoo wao, wao wenyewe hakikisha kwamba wamefuta, ili wabaki salama, waingie katika ufalme wa Mungu, ili wabaki kama watoto wa Mungu walio salama. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hizi ni laana. Unafika kwenye familia utakuta watoto yani hawajulikani. Hey, baba amezaa, mama unaolewa, unakwenda kuingia kwenye familia unakuta watoto karibu watano. Na matoto yale yameachwa, mama ameondoka na wewe unaingia kwenye familia hiyo. Matoto yenyewe yamezaliwa katika laana. Ngoja yatakavyokusumbua. Utalia kila siku na watoto uliowakuta. Yaani hawa watoto baba, katika jina la Yesu nakemea, nakemea sasa, nakemea haya matoto. Utakemea mpaka lini? Baadaye ukichoka kukemea, mimi naona na mimi niondoke tena. Aliyeondoka na yeye alikuwa mtu. Unafunga virago unaishia. Maana watoto unaowakuta, kumbuka, waliomuuza Yusufu sio watoto aliowazaa Raheli, waliuzwa na watoto waliozaliwa na Lea. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Ni watoto ambao ni wa baba mmoja lakini wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo ukikuta familia ya namna hiyo, lazima ujipange kuhakikisha kwamba unapokanyaga mahali pale ubomoe ile misingi, uilete katika uwepo, na lazima uwe mpole tu. Kama hutakuwa mpole kama Yesu, hutaibomoa ile misingi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu nataka niwafundishe hili somo ambalo pengine limekuja kwa wakati wake, maana tunapokwenda kuingia mwaka 2022 tuwe hapa katikati tumefanya kitu ambacho kitatuwezesha kuishi kwa amani katika mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna misingi hata ya umaskini. Unajaribu biashara hii, huyu inaenda, inafika mahali unatazama, nilikuwa nakula vizuri sana, hamna. Nilikuwa nafanya nini, hamna. He? Hata kuna wachungaji wanaanzisha makanisa kabisa, wanayaanzisha, baadaye kanisa linasambaa tu. Kwa sababu kuna wachungaji ama hata hawa vijana wanaingia bila kusoma hawa, yeye anaingia tu na muhemuko tu, katika jina la Yesu, katika leo mnakwenda kupokea nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Nguvu mpya za wapi? Wewe mwenyewe. Shetani akiingia pale akamtikisa kanisa, linasambaa na yeye anatoka. Baadaye anaanza kufunuliwa kuoa washiriki. Wewe kama mimi nifunuliwe kuoa mshiriki, Mungu ameniambia na mke wa mzee wangu wa kanisa amekuwa mke wangu. Alafu na mzee wa kanisa wasivyo na akili anasema kama nabii amesema mimi nimempa. Mungu wangu. Shetani ashinde katika jina la Yesu. Yaani funuliweni sasa kuoa Juliana kama tutakubaliana. Pamoja na uzee wake ule ufunuliwe sasa. Nimeonyeshwa nimemoa Juliana. Mungu wangu hapatoshi.
Amen.
Huo sio ufunuo. Ni mila alionayo huyu mchungaji inamfuatilia. Chunguza mila yake, ukimuuliza vizuri, yawezekana hata baba yake alikuwa na wake watano sita, Ile roho ya kutamani wanawake imo ndani. Ukimkuta baba alioa wake watatu, wale watoto watakaozaliwa watakuwa na roho hiyo hiyo. Ukikuta mama aliachika mara tano na watoto wake watakuwa na roho hiyo hiyo isiposhughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana nimeshautaja, sura ya 3. Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Na kwa sababu Mungu anatupenda, hakutuacha tuliponyang'anywa hii dunia. Mungu alisema sitawaacha nyinyi kama yatima. Akasema sitawaacha mkanyanyaswa na Ibilisi, sitawaacha mkanyanyaswa na mila, nitawaletea msaidizi Roho Mtakatifu atakayekaa pamoja nanyi siku zote za maisha yenu. Na Biblia inasema ili awafundishe na kuwaweka katika iliyo kweli. Na Biblia inasema Yesu akasema nitarudi tena kwenu, nitakuja nikae na nyinyi mpaka mwisho wa dunia. Na hii ndiyo baraka ya kwamba Yesu ametolewa, tunaye, ayumo ndani. Unamtumiaje ili kumaliza tatizo lako? Bwana Yesu asifiwe. Unamtumiaje? Hasa inashangaza, eti watu wanatumia unga. Jamani, wanatumia maji. Kweli? Wapi maandiko yameandikwa hayo? Nimeona watu wengine wamenunua unga kwa 30,000, kila anachotewa hivi. Yani kwa kweli mimi nawasikitikia. Kiangalia mitandao, yani mtu amejipanga, watu maelfu wamekaa, wamepanga mstari na 30,000 30,000, anachotewa, anawekewa kwa jina la Yesu unga ukakupe nguvu, kwa jina la Yesu anaweka hapo hela, yupo na mimi si, na wamekuwa wazuri kweli. Yani Paulo angekuwa hapa na kikapu kikubwa, halafu mimi niko hapa na ule unga uko hapa, huyu naye anasimama hapa, halafu mwingine analinda nyuma, huyu yeye ana beseni la unga. Sasa mimi nakuwa nachukua unga, nasema kwa jina la Yesu, anaweka pale 30, kwa jina la Yesu anaweka pale 30, kwa jina la Yesu, maelfu na maelfu. Halafu anaambiwa mkifika nyumbani weka kwenye kitanda, weka kwenye mlango, weka unapoingia. Tumekuwa wachawi. Wakristo mmekuwa wachawi. Mchawi anaweza kukuambia kwamba unapoingia kwako usiingie hivi na hivi, na nyinyi baadaye mtaingia. Kwa sababu gani? Yesu ameshaletwa ili kuondoa hizo laana, kuondoa hayo tuliyozaliwa nayo, kuondoa matatizo waliotenda babu zetu ambao hatuwajui. Swali, unamtumiaje? Ndio swali. Musa alikuwa na fimbo, si ndio? Alipewa fimbo na Mungu. Alipofika bahari ya Shamu alikuwa analia na fimbo liko mkononi. Mungu akamwambia unalilia nini wewe? Nasema unaona Mungu, umetutoa kule kuja kutuleta jangwani. Mbele kuna bahari, nyuma majeshi yanatufuata. Si afadhali ungetuacha kule Misri? Mungu akamwambia una nini mkononi? Kwa nini na nini? Si nina fimbo tu. Anaidharau. Na kuna watu mpaka wamefika mahali wanamdharau Yesu waliye naye. Hawana shida ya kumtumia katika shida zao. Mimi nasema mtu aliye na Yesu ana nguvu kuliko isiyo ya kawaida. Mtu aliye na Yesu anatembea kifua mbele. Mtu aliye na Yesu akikutana tatizo anatamka tu. Musa aliambiwa hebu nyosha fimbo, hebu piga yale maji. Alipoyapiga namna hii, hata bila kutamka maji yakagawanyika. Nasi tuna Yesu, imetokea tatizo, sema katika jina la Yesu sitaki kuona tatizo hili. Katika jina la Yesu sitaki kuona umaskini. Katika jina la Yesu sitaki kuona mitala hapa.
Halafu Mungu anakutazama, analithibitisha lile neno. Mungu akikutazama analithibitisha lile neno. Anasema hakika huyu ananitambua. Hasa watu wengine akipata shida, hata kama ni usiku, mchungaji, omba, naona hapa kuna shida. Ala, yani niombe mimi unaniachisha usingizi, nahitaji kulala. Wewe je, umeona shida, kuna mtu anatembea juu, unasimama tu katika jina la Yesu, naomba ushuke. Mwanaume ameanza kuwa anakula kwenye migahawa, unasema kwanza nafunga ile migahawa anayokula kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, akaonekane kama rana mahali anapokaa, akaonekane kama hafai huyu baba, halafu akila vitu vibaki. Baadaye yule anayefanya hivyo anafunga na kamgahawa kake, halafu anaanza kula nyumbani. Halafu na wewe unajifunza kupika vizuri kama mgahawa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wengine wanapenda chechandu, pika pilipili hoho, pika kaanga. Halafu unamwambia asante Bwana Yesu kwa sababu mwanamke ameanza kuwa mkali mkali. Baba, usiwe mkali na wewe. Sema tu katika jina la Yesu, naomba awe mpole huyu mama. Asilala amekunja miguu katika jina la Yesu. Alafu yule mama anaona anakuwa anakupokea mapema tu, anakuja, baba umerudi? Nimerudi mke wangu. Unaanza kulia. Paka unakwenda unatoa na siri nje. Paka unakuja kwenye maombi, jamani niombeeni, niombeeni, niombeeni. Kwa nini nikwambie yule baba amesala kabisa, amelala, analala na chupi, jamani, jamani, jamani. Sisema tu katika jina la Yesu yachanike yote hayo manguo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua ana laana inayomfuatilia. Halafu unaingia magotini unasema katika jina la Yesu, ikiwa ni laana ya babu yake, laana ya nani, ninaipomoa leo. Maana Yesu ulikuja kuvunja kazi za ibilisi. Sitaki kwenye familia yangu kazi za ibilisi. Oh, ninakataa, ninakataa, ninakataa. Ushindwe shetani. Halafu unamwona Yesu anakuinua, unakuwa na raha, unaishi raha mstarehe. Mnalilia nini? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu ambacho tunahitaji kufanya mchana huu kwa dakika chache tu. Wazee wangu sasa wananiangalia. Ngoja nikwambie, tumepewa jina. Hebu soma Marko 16:17. Na dakika chache tu. Soma Marko 16:17. Tumepewa jina. Nataka nimalize saa 6:30. Tumepewa jina.
Marko 16,
Mstari wa 17.
Biblia inasema,
Ya.
na ishara hizi
Na ishara hizi
zitafuatana na hao waaminio,
sio wachungaji, sio watu wote hawa na ishara hizi zitafuatana na hao wanaomwamini Yesu Kristo, ukiwemo na wewe mama, nikiwemo na mimi, wakimoa wapiga keyboard, kila mtu. Ishara hizo zitafuatana na hao waaminio.
kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina la Yesu tunaondoa pepo bila kipingamizi.
watasema kwa lugha mpya.
Tunaweza hata tukatamka maneno ambayo hawatatuelewa watu wa ulimwengu. Naweza ukafika mahali Roho Mtakatifu akakupata ukasema ora karabasika katapa, katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Umejiconnect katika ulimwengu wa kiroho. Unafika mahali unanena hata kwa lugha, halafu Yesu anaongea na wewe anakuambia kwa maana unaposema ora karabasika, maana yake ni kwamba kuna kitu cha ndani anasema na wewe, hiyo unayoshughulika nao ni laana ya babu yake. Halafu ukitoka huko unaikemea, hata yeye hawezi kusikia, kwa sababu uko kiroho, uko ndani, unavunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mna shida gani? Mabinti mnaosoma, Unayekaa naye kama anaiba akili zako, siku utakapokaa naye karibu tu unasema katika jina la Yesu Kristo leo ashindwe. Ukitamka hivyo kama anaiba, unamwona anadondoka, wanakuja wanambeba, ameanguka, ameanguka, mapepo. Kumbe umekemea. Halafu wewe unafanya na mtihani, yeye anashindwa kufanya. Kwani mtu akianguka na mapepo ataufanya mtihani? Ataufanya amebebwa? Na mtihani wa taifa urudiagi. Maana ukisema katika jina la Yesu, ikiwa anaiba akija kwa ashindwe na kupiga, unamwona jamani, mapepo wanakuja wasimamizi wa mitihani, bebeni bebeni, wewe unaangalia na pepa, naendelea. Lakini watu wanyonge, wasichana waliookoka wanyonge. Umechumbiwa mara ya kwanza ukaachwa, mara ya tatu ukaachwa, unasema sasa katika jina la Yesu nataka mme wa kwangu, sio hao makahaba wanaokuja kunijaribu. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa. Alafu kitu kingine,
Watashika nyoka hata wakinywa kitu cha kufisha
watatunywesha hata watu kitu cha kutuua,
hakitawadhuru.
hatutazulika.
Wataweka mikono juu ya wagonjwa.
Tutaweka mikono juu ya wagonjwa hao waaminio, mtaweka mikono juu ya wagonjwa, juu ya watoto wenu, juu ya waume zenu, juu ya wake zenu, juu ya familia. Ukimweka mkono wako mtu ambaye umebomoa misingi anapata afya, maana yake anapona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la nani? La Yesu. Hebu soma na Yohana 14 mstari ule wa 13. Yesu anasemaje mwenyewe sasa? Anasemaje?
Yohana 14
Mstari wa 13 na wa 14. Nasemaje? Yesu mwenyewe sasa maneno yake hayo.
anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Yes. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
hilo nitalifanya,
mimi hilo nitalifanya uliloliomba.
ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ili Mungu aonekane katika maisha yako.
Kiomba neno lolote kwa jina langu
Anarudia tena, ukiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
nitalifanya.
Tunataka tuombe leo sasa. Hata tunapofika kuomba, wengine hawaombaji sasa, ndio tatizo. Lakini sishangai kwa sababu hata na watoto wa shetani wamo hapa hapa. Na mtoto wa shetani kuomba, la. We babu yako alikuwa aombi, utaombaje wewe? Tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna wale walinzi wa waombi, wa wanaoomba. Tutakapoanza kuomba, unawajua walinzi wa wanaoomba, wewe wanamtazama anayeomba hivi. Ndio maana tunaambiwa tunafumba macho, maana anaweza kukuambukiza pepo lake. Unajua mlinzi wa mtu anayeomba huwa anakaa, tukianza kuomba anainama kama anaomba, kumbe ameinama kwenye kiti. Sasa tunataka tumuombe Mungu. Yawezekana kuna kitu ambacho kinakufuatilia. Yawezekana kuna kitu ambacho umeshughulika nacho muda mrefu wala ukijui. Leo tunataka tutamke kitu kwa dakika chache sana. Unajua watu ukitamka neno moja tu kwa Mungu analithamini sana. Yule akida alisema, sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona. Akasema hivi, sistahili uingie kwangu. Aliporudi akamkuta ameshapona. Sasa hebu simama tutimize maneno ya Yesu. Ukiomba, hebu rudia yale maneno. Paulo, hebu yasome Yohana. Umefunga? Yohana 14
13 nasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
14 13. Nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya,
hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
ili Mungu aweze kutukuzwa katika maisha yako.
Mkiomba lolote kwa jina langu
Mkiomba lolote kwa jina langu, mimi nitalifanya.
nitalifanya.
Simama mahali ulipo.